Gilly Bonny Online TV.
Semaji, leo ni kivumbi na jasho. Goli mbili Clement anazihitaji ili amfikie awe top scorer wa kombe la Azam. Manake Yanga ni kama mmejigawa huku Clement kule Mayele kule Mayele.
Naona kabisa anaweza kafunga hata goli tatu leo kwa sababu ya nahisi beki zao hawatomwangalia sana kwa sababu tushazoea, hata Mayele mwenyewe kashai kuongeaga kwamba anakamiwaga sana akikutana na Azamu. Yaani Azamu wanaikamia sana Simba na Yanga kuliko ambao wakicheza na timu nyingine yoyote. Kwa hiyo ndio maana ukiangalia kwa mechi za Azam na Yanga za karibuni zilikuwa zina magoli mengi sana. Yaani wote walikuwa wanafungana magoli mengi sana. Kwa hiyo kuna uwezekano leo hata Mzize naye kufunga goli mbili tatu inawezekana pia. Kwa sababu beki huwa zinakuwa zinajitanua sana. Kila mmoja anatamani kwenda kufanya kazi ambayo sio ya kwake. Unaona beki nao wanatamani kwenda kushambulia. Kwa hiyo unakuta beki zinakuwa zinatanuka. Kwa hiyo Mzize kufunga goli mbili tatu leo inawezekana pia. Yeah.
Sawa. Tuzungumzie wale ambao leo wanasema watakuwa upande wa Azam FC.
Azamu kwa sababu mimi nikishamfunga Azamu ina maana hawa ndugu zetu wanakuwa wanacheza klabu bingwa. Ina maana Azamu kinifunga mimi, wao wanaenda kwenye loser. Kombe hilo wanalosemaga loser ndio wanadondokea wao. Kwa hiyo sasa ukiangalia hapo unakuta kwamba wao wenyewe kwanza mpaka sasa hivi hawajielewi. Wamegawanyika mafungu. Kuna ambao wanatusupport sisi tumfunge huyu ili washiriki klabu bingwa, na kuna ambao wao wamsupport Azamu ili Azamu amfunge Yanga, wao waende kwenye nini huko. Kwa hiyo yote kwa yote lao liwe moja. Kilichobaki ni kile kile tu. Haji Manara namuona tena anashuka pale Jangwani na kombe. Kwani kwenye kushangilia kuna nani? Kuna limit? Kwani kafungiwa kushangilia?
Yeah, una barua ya TFF kwamba yeye na Harris wanatakiwa kuitwa
Ya mwaka gani hiyo? Hiyo barua Hiyo ya mwaka 2030 na ngapi huko, hiyo achana nayo, ishapita.
wameposti jana.
Naona kabisa Bugata anashuka tena na kombe pale pale kwenda kushangilia tena. Kwa hiyo hawa waendelee kujigawa hivi hivi, wapo ambao watakawapo upande wetu na wapo ambao wapo upande wa Azamu. Hawajielewi mpaka sasa hivi. Umeona? Kwa hiyo waendelee hivi hivi, na sisi ndio wanakuwa wanatuhamasisha sana. Yaani katika watu ambao wanatuhamasisha sisi duniani ni makolo. Katika watu sisi wamekosa furaha duniani, hawajui furaha wanaipata wapi, ni madunduka. Kwa hiyo waendelee na hamasa hii, sisi wanakuwa wanatuchallenge kitu fulani hivi, tunaendelea kufanya vizuri. Si umeona back to back tunazopiga ni challenge za makolo. Wakiwa tukiwa tumefanya vibaya wanatuzomea. Kwa hiyo unajua kabisa kwamba hapa tumefanya vibaya, tunajirekebisha, tunafanya vizuri. Kwa hiyo waendelee kutu challenge hivi hivi. Yaani tunajisikia raha sisi. Wakiwa wanatuzomea tunajisikia raha sana. Yaani tuna enjoy sana. Waendelee na hamasa hiyo hiyo. Nzuri sana.
Maliza. Idadi ya goli ngapi leo mchezo unamalizika? Sema, huyu ni semaji wa On Fire. Ngoja anasema kwa niaba ya On Fire. On Fire mmekuja huku kushuhudia idadi ya goli ngapi?
Tumekuja hapa kuja kushuhudia idadi ya magoli matatu. 3-1, ili moja anafunga Sopu kama nilivyosema. Ukiona amefunga Sopu, Yanga bingwa. Hakuna mechi aliyofunga Sopu alafu ikaisha kwamba Yanga asipate matokeo. Haijawahi kutokea. Kwa hiyo ukiona amefunga goli Sopu, Yanga bingwa. Tunaondoka hapo kwa 3 kwa
Tena baadaye sana.